Mpenzi mtazamaji, tuko katika hema ya makimbilio, tupo na mtumishi wa Mungu Apostle Amos Kyando. Mtumishi wa Mungu, katika mwanzo wa huduma yako na mpaka hapa ulipofikia, ni magumu gani ambayo umepitia ambayo kidogo ambayo kwa kifupi tu mtazamaji pale apate kujua? Unajua watu wengine wanaona tu watumishi wa Mungu mmevaa suti, mnapendeza, mnapita barabarani, wanajua kama vile tu yani unajua inakuwa ni wangapi?
Katika utumishi wangu mimi, jambo ambalo nimepitia gumu kuliko yote, kwanza ni kutengwa na jamaa. Mimi kabla sijawa mchungaji nilikuwa MC mkubwa hapa Dar es Salaam.
Oh, ni kutengwa na jamaa, yani jamaa ya anasema jambo ambalo gumu ambayo amelipitia zaidi lile ya kutengwa na jamaa, yani anamaanisha ni jamaa, yani jamaa ya ndugu na rafiki na marafiki.
Marafiki na ndugu baadhi waliona kama vile nimeshafika na kupoteza mwelekeo, kwa sababu unaanzaje kuwa mchungaji? Ilionekana kama vile uchungaji ni kazi fulani ya watu waliokata tamaa, waliochoka, ambao hawawezi jambo lingine. Yaani ukifeli,
Na ni kweli, na wengine wanasema kwamba hiyo ni sanaa sanaa tu, anatafuta hana pa kushika, hana pa kushika.
ukishindwa huko basi ndio utaingia kwenye uchungaji. Sio kweli. Mimi wakati Mungu ananiita nilikuwa na kazi zangu nafanya zingine kabisa, lakini bado nilikuwa nafanya UMC na shughuli za hivyo kwenye maharusi na nini. Lakini nilipoitwa kwenye wito, magumu niliyokutana nayo ni haya: kutengwa na jamaa na marafiki. Wengi waliniita sasa nimekwisha, sasa nimechoka, sasa nimefilisika, sasa ninabangaiza. Kwa hiyo hali ikawa hivyo, lakini mimi nilisikiza sauti ya Mungu kwamba nimekuita unitumikie, na Mungu alinihakikishia nimeitwa ili nimtumikie. Kwa hiyo sikujali wanaonivuta kwamba nimechanganyikiwa ama nimeshindwa, mimi nilisonga mbele na neno la Bwana.
Okay, nashukuru mtumishi wa Mungu, tupate break kifupi kwanza. Okay, mpenzi mtazamaji wa M.A.C TV Online, yes, ni kipindi chako safi kabisa cha kutoka madhabahuni, na leo tupo katika hema makimbilio kwa mtumishi wa Mungu Apostle Amos Kyando. Yeye alikuwa anakupa ushuhuda wake mdogo tu ambayo kwa kifupi, yani ni mkubwa lakini kwa kifupi atakuwa anakuelezea yale aliyopitia mpaka amefikia hapa, na leo hii anamtumikia Mungu kwa furaha nyingi, na ndio maana imesababisha mimi mtangazaji wako nimekuja hapa kuja kukutanisha naye wewe upate kuzungumza naye, upate kumjua kidogo kiundani, ili usiwe na mashaka na yeye, usiwe na mashaka na Yesu aliyekuwa ndani yake. Yeye mtumishi wa Mungu, umesema katika ile desturi ya kujengwa ya kutengwa na jamaa, je, tumepata kwa kifupi kusikia je, lakini sasa wewe ndani yako ulikuwa unasikiaje?
Naam. Unajua kutengwa kimsingi ni maumivu, kukataliwa kunaumiza. Kukataliwa kunaumiza. Kwa hiyo kama kukataliwa kunaumiza, watu wengi wangependa kupendwa zaidi. Kwa hiyo unapokataliwa, lakini unapokataliwa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo una heri, una nguvu kuliko kukataliwa kwa sababu ya mambo mengine ya aibu. Kwa hiyo binafsi sikuwa nimeumia sana, kwa sababu nilijua tangu kabla ya kwamba ninapoingia kwenye ulimwengu huu wa kiroho wa matumizi haya ya nguvu za kiroho, kuna ambao nitatengana nao kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na taarifa hizo za kiroho kabla yao. Nilichokuwa nasubiri ilikuwa tu ni kuona katika mwili.
Hitimisho, yani
Lakini haikunitesa sana kwa sababu nilijua kuna ambao wataondoka na nilijua kuna ambao watakuja kwangu baada ya mimi kuamua kuishi maisha haya ya kitumishi. Yes, ndivyo hivyo bwana.
haleluya. Mungu amesema nikusanyieni wacha Mungu wangu, na tupo na mkusanyaji hapa. Tupo na mkusanyaji hapa, Apostle Amos Kyando, ambaye anakusanya wacha Mungu wale, anawakusanya katika hii hema makimbilio, na watu wanakuja hapa wanaponywa kwelikweli, miujiza inatendeka mahali hapa, hakika moto, hakika Yesu yuko mahali hapa kwa kusema ukweli. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, wewe unataka kuambia nini neno lako la nguvu sasa kwa Watanzania?
Naam, naam.
Nini neno lako la nguvu kwa watazamaji walioko ndani na nje ya nchi ya Tanzania na walioko nje bado hawajaokoka kabisa, hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Nini neno lako la nguvu?
Wakati ninaanza huduma, Mungu aliniambia niende nikawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi ndugu zangu wote ambao hamjaokoka bado hamjampa Yesu maisha, Ni wakati wenu mzuri sasa wa kumpa Yesu maisha, kwa sababu ndilo kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yangu, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo wampokee Yesu kwanza, alafu Yesu atawapa kila mahitaji yao. Na jambo lingine, wasifikiri kwamba wako peke yao. Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wapo, vipo. Vitu hivi ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo wachukue hatua ya kumtafuta Mungu kwanza, alafu mengine watazidishiwa. Na mwisho kabisa niwaambie tu, alisema nimewapa mamlaka na chochote mtakachokiamuru kitakuwa. Mkifunga mbinguni na mbinguni na duniani kitakuwa kimefungwa, mkifunga duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa. Kwa hiyo ninaitegemea na kuiamini sana ile mamlaka iliyoko ndani yangu. Hata kama kuna ugonjwa umejificha, kuna chochote kiko ndani ya mtu, kwa ile mamlaka niliyopewa, basi naamuru vitu fulani vitokee katika ulimwengu wa roho na vinatokea. Kwa hiyo tukamche Mungu, tuipokee hiyo mamlaka katika jina la Yesu.
Kwa upande wangu binafsi nimethibitisha, kwa maana kuna baadhi ya mambo ambayo hata mimi mwenyewe nilipata na mguso fulani mtumishi wa Mungu alivyoniombea. Kuna baadhi ya mambo naona yanaenda sawa. Na wewe mtu ambaye upo nje ambaye unatazama TV yetu muda huu, nakushauri ukimbilie katika hema makimbilio. Mtumishi wa Mungu,
Naam.